Taarifa tulionayo zaidi kuhusiana na kile kinachoendelea katika nchi jirani ya DRC Congo katika vita ambayo sasa hivi imeendelea ikiendelea kusheheni, lakini pia imeendelea kuleta mtafaruku na kufanya nchi ya DRC Congo kuweza kuwa katika hatma ambayo sio nzuri. Vita ya watu ambao tayari wameweza kutengeneza ile group company ya kuweza kuhakikisha kabisa kwamba wanashindana katika suala zima la sauti ya kiserikali kwa vita ya M23 ambayo kwa sasa iko mikononi ndani ya jiji, lakini pia na sehemu tofauti tofauti za nchi ya DRC Congo. Sasa kwa kupitia pia kamanda lakini pia na rais kutokea Burkina Faso ambaye ni Rais Ibrahim Traore, katika swala zima la kampeni ya kuhakikisha kabisa kwamba nchi za Kiafrika za amani, aliweza kuzungumza na kuweza kutoa taarifa kuhusiana na kile kinachoendelea na kuwaomba sana katika nchi ambayo bila shaka amekuwa akiipa imani zaidi kwenye swala zima la madini, lakini pia na mambo tofauti tofauti ambayo pia anaamini katika nchi zilizoweza kubarikiwa, basi nchi ya DRC Congo pia ni miongoni mwa nchi zinazopatikana katika ukanda wa Afrika, ambapo bila shaka na wao pia wameingia kwenye swala zima ambalo huenda likaendeleza kupoteza amani na likapoteza pia hata yale mambo ambayo yanaweza kaleta uchumi katika nchi ya DRC Congo. Sasa kwa kupitia nukuu ya rais kutokea Burkina Faso Ibrahim Kamanda Traore, ambaye bila shaka amekuwa ni kama John Joseph Pombe Magufuli marehemu aliyeweza kutikisa ndani ya taifa la Tanzania, basi kwa sasa unaweza ukamwita ni Magufuli wa Burkina Faso huyu Rais Ibrahim Traore, ambaye pia na yeye licha ya kwamba nchi yake pengine kwa sasa ipo kwenye mikono salama, lakini pia anataka na nchi nyingine za jirani na za kirafiki ziendeleze amani na kuhakikisha kabisa kwamba zile mbinu ambazo na yeye amekuwa akizitumia katika taifa lake la Burkina Faso, basi pia na nchi nyingine ziendelee kuiga na kuhakikisha kabisa kwamba nchi za Kiafrika zijitawale kwa kujiamini na ziendelee kujitawala kwa amani ndani ya nchi husika. Kwa hiyo kwa Ibrahim Traore kuzungumzia na kuweza kuweka ile press conference na kuweza kuwaomba nchi ya DRC Congo kuhakikisha kabisa kwamba wanaacha haraka iwezekanavyo hii vita ambayo kwa sasa inaweza kaleta taharuki na ikaleta pia maafa makubwa katika nchi ya DRC Congo. Na bila shaka hata kwa Ibrahim Traore sio tu yeye peke yake, bali pia hata memba ya kabineti yake pamoja pia na member of parliament ya nchi ya Burkina Faso pia waliweza kusupport na kuomba nchi ya DRC Congo kwa kielea kwa sasa kwa vita ya M23, lakini pia na kundi ambalo bila shaka pengine imeonekana kukinzana pia na hawa M23 ambao pia pengine wanaweza kaleta pia chachu ya kufanya Kongo iweze kuchapakaa pia na kuweza kuingia kwenye uchafu wa vita isiyokuwa ya msingi. Cha msingi tukutane kwenye comment, ila kwa sasa ndo habari tulionayo.